Alafu unapiga kelele.
Wewe usitutanie wewe, mwenye kidevu kaa ngazi ya uda wewe. Nitakupiga na magongo ya kichwa wewe, mimi kichaa. Umenielewa wewe? Mimi kichaa. Tena kichaa changu wifi yako anakijua. Mbwa nini wewe?
Hivi unaongea nini wewe dada? Wewe unaongea nini? Sikiliza nikwambie wewe. Kama mlizoea kumuonea Chiku, tumekuja leo hapa. Aonewi na mtu yoyote.
Kwa hiyo hamfai chochote, usinitishe.
Unanisikia wewe kenge wewe?
Mmekuja kwa shari sio mbwa nyinyi?
Ndio mbwa mwenyewe.
Sasa chumbani hawezi kuingia, mlango wetu tushafunga na haingii kwenye ufuo.
Sasa inahusu nini? Eh? Hivi hao matatizo gani hawa? Kwani tusiwatangulize hapo kufuata ndugu yako kwanza nao kule wapo.
Jamani. Hebu jaribuni kuwa wastaarabu. Leo tunatarajia ugeni mkubwa hapa msibani. Hivi mnajua Dr. Abasi alikuwa ni nani serikalini? Acheni mambo yenu ya Kiswahili bana.
Mjomba, hivi unafikiri wataacha Uswahili wao? Maneno yao wenyewe hayana ustaarabu. Waswahili sijui kaka yetu alitoka na wapi na hii takataka hivi.
Wewe
Wewe koma wewe. Wewe chukua taimu mbwa wewe. Wewe usitanie. Wewe sio unachelewa nini mpe nako si huyo. Piga huyo. Shangazi tuachane kabisa. Shangazi hawezi kutukana huyu kenge mmoja tu. Wewe kwenda kwa leo na wazimu moja wewe.
Shangazi unashika peke yake mshikani.
Kwa nini lakini tumekuja msibani hapa jamani. Msilete taharuki. Sasa ukivua nguo ukifukuza mnaonekana wote lazima. Kama hao lazima achane nao, nyamazeni msiba shemeji yenu bwana.
Hivi nyie, hebu mna nini shetani? Huu msiba ni mkubwa sana.
Ndani. Ndani.
Hati hii hapa taarifa yenu. Inaenda kuhifadhi sehemu salama upate chochote, documents ziko hapa.
Kwenda huko nje.
Mtapata urithi hampati kitu.
Nenda
na wewe kaka yako kesho. Njaa inakusumbua.
Unajifanya matajiri kumbe maskini wa
Maskini watupu nyinyi. Sisi tumeridhika na maisha yetu.
Wazimu nini?
Hati hii hapa hii.
Hapo hapo. Warudi hao, warudi. Warudi.
Hatuna muda wa kupoteza. Hebu fanyeni haraka tuondoke. Haraka haraka haraka.
Mama, naomba uniangalizie mke wangu kwa siku zote ambazo nitakuwa mbali naye.
Usijali. Nitamtizama bila wasiwasi.
Natamani tungeenda wote, lakini ndio hivyo, haiwezekani.
Na haitokaa ikawezekana hata siku hiyo moja.
Mama, unaongea maneno gani hayo kwa mke wangu mama?
Hivi ulitarajia nini? Ulitarajia nini? Kwenda kutafuta binti wa Uswahilini, vichochoroni, asiyekuwa na passport, no exposure, ulitegemea nini? Ni kama umeoa ndizi tu.
Mama.
Ndio. Sikiliza. Ninatangulia nje. Nakupa dakika hizi mbili. Dakika mbili uwe ushatoka. Kwa sababu unahitajika upite nyumbani ukamuombe radhi bibi yako na shangazi zako ambao umewafanya jana wakashindwa kufurahia siku yako kwa sababu ya kususia sherehe. Na hatima yake ukaja kulala sitting room kwako. Utanikuta nje.
Safari njema. Sijaelewa Dili. Amekwambia ujiandae msafiri, kwa nini?
Sio tusafiri. Mimi peke yangu bila yeye.
Sielewi. Yaani naona kila kitu ghafla.
Sijaelewa pia mke wangu. Amesema tu baba yuhoi na hawezi endelea na semina na wawekezaji.
Hivyo napaswa kwenda kumsaidia.
Kwa hiyo itachukua muda gani?
Bado sijaelewa mke wangu. Bado sijaelewa.
Habari za hapa?
Shikamoo mama.
Adili, usiku wako wa kwanza wa ndoa unalala sebuleni kweli?
Mama, hebu tuachane na hayo. Na uniambie kinaga ubaga kuhusu safari uliyonidokeza kwenye simu.
Unahitajika uondoke, uelekee alipo baba yako, uende ukaendelee na semina, kwa kuwa babako hali yake ni mbaya sana, anaumwa, presha inamsumbua. Kwa hivyo inabidi yeye arudi kwa ajili ya matibabu.
Safari ni leo?
Ndio, unatakiwa uondoke leo jioni na kaka yako Silaji, na tiketi ya ndege tayari.
Hii ni zaidi ya ghafla mama. Na natamani ningeenda na mke wangu. Natamani haswa mama.
Mke wako yupi? Huyu ana passport? Acha kuendekeza ujinga. Hivi unajua kiasi gani tunavyoendeshana kuhusu maisha? Hii ni fursa, hatutaki tuikose. Unaleta mambo ya kijinga hapa saizi.
Cut.